Vijiji viwili vya Ngindo na Lundo vilivyopo kata ya Lipingo wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuwajengea daraja la kisasa ili kuepukana na adha wanayoipata wakati wa masika, ikiwemo kupoteza maisha na kuliwa na mamba.
Diwani wa kata ya Lipingo Cuthbert Salongwata amebainisha hayo na kusema hatari kubwa ni kwa wanafunzi wanaosoma shule ya sekondari ya Lipingo ambao huvuka kila siku kwenda shule. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka Nyasa mkoani Ruvuma inafafanua zaidi.
Hili ni daraja la Mturika ambalo linatenganisha kati ya kijiji cha Ngindo na kijiji cha Londo. Daraja hili limekuwa likilalamikiwa mara kwa mara na wananchi wa kati ya vijiji hivi viwili, hasa kipindi cha masika ambapo wananchi wamekuwa wakipata shida sana kupita maeneo haya.
Muda wa masika tunashindwa kupita, muda wa kwenda shule. Tukifika hapa maji yamejaa, hata namna ya kuvuka hapa tunashindwa. Tunaamua bora turudi nyumbani. Tunakaa zaidi ya wiki moja au wiki mbili hadi maji yapungue.
Pia wajawazito wanavyoenda huku kutibiwa, wagonjwa pia wanapata sana shida juu ya kuvuka.
Mbali na adha wanazozipata wakati wa masika, baadhi yao wamekuwa wakipoteza maisha kwa kuliwa na mamba. Diwani wa kata ya Lipingo Cuthbert Sarongwata anathibitisha kuwepo kwa vifo vya watu ambao wanaliwa na mamba mara kwa mara katika mto huu, huku mbunge wa jimbo la Nyasa Stella Manyanya akisema lazima kuwe na mpango wa muda mfupi wa kujenga daraja hilo ili kunusuru maisha ya watu.
Huu mto kama unavyoona ni mto mkubwa sana na una viumbe wengi sana, na zaidi kuna viumbe hatarishi ambao ni mamba. Na mara kadhaa kuna matukio ambayo yametokea hapa kwamba wanadamu wameweza kuliwa na mamba, na kuna muda mwingine tumeweza kuambuliwa kupata viganja, na wengine ambao wana makovu au majeraha ambao wamekurupishwa na mamba ni wengi sana.
Lakini tupate angalau mpango wa muda mfupi wa kuweza kurekebisha maeneo kama haya. Watu wameshahamasika, maana hapa kazi tu ni hawa wananchi watakapoona sasa kwamba hili daraja linapitika, magari yanakuja yanachukua mazao yao.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Nyasa Dr. Oscar Mbius anasema tayari wameshaanza kutafuta ufumbuzi wa kujenga daraja hilo.
Limekuwepo kwenye mpango na mikakati ya halmashauri ya kuhakikisha kwamba hawa wananchi wa kata hii ya Lipingo wanaopata hii adha ya kuvuka hapa wanatengenezewa hiki kivuko kinakuwa imara ili maisha yao yasiweze kuwa hatarini kutokana na uwepo wa mamba.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, mimi Hamza Mashole wa TBC.